Mpendwa mtoto wa Mungu, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, jina lipitalo majina yote. Wakati huu leo basi, karibu siku leo tumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea, aliyotushindia. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunasema asante kwa neema yako iliyo kuu, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunakuja tena mbele zako. Tazama wapendwa hawa, wapo ambao waliovunjika moyo, waliokata tamaa. Bwana wa majeshi, ukapata kuwafariji, kwa maana wewe ndiye faraja kuu ndani ya maisha yao. Nasi tunafuta kila kichangamoto yoyote ambayo anapitia ndugu hawa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama unasumbuliwa na magonjwa, weka mkono eneo hilo. Kama ni mwili mzima, weka kwenye kifua. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, maana damu ya ukombozi ya Yesu Kristo ikapenye sasa kwa jina la Yesu juu yako. Hii ni damu ya ukombozi, ikuponye mwili mzima, mahali popote panapokutesa, iwe ni kwenye kichwa, iwe kwenye miguu, mahali popote upokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka ushindi juu ya maisha yako. Changamoto hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Kama unahitaji kazi, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama uchumi umeshuka, umeyumba, ukaongezeke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa imani, maana yote inawezekana. Tukisoma kile kitabu cha Zaburi 31 mstari wa kwanza kwamba nasema kwamba nimekukimbilia wewe Bwana, ili kwamba nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Na mstari wa pili ambao unasema unitegee sikio lako uniokoe. Baba, ninasema kwa mwokoe ndugu huyu, ukamwokoe juu ya yale matatizo, juu ya shida, juu ya hali ambayo anapitia. Mwokoe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, maana wewe ndiye faraja pekee, hatuna mwingine zaidi yako. Nami ninaita nguvu zako zikapenye juu yao. Niombe juu ya we binti ambaye unahitaji kuolewa. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mateso, shida, adha yoyote, hitaji lako likafanikiwe kuanzia sasa. Hitaji likafanikiwe kuanzia sasa. Hayo mateso yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia baraka juu ya maisha yako, ikamiminike kama mvua juu ya maisha yako. Ndani ya mwaka huu hautaisha bila kumpata mume aliye sahihi atoke kwa Bwana. Ninaomba juu ya ndoa zote ambazo zinapitia changamoto, Bwana Yesu, rejesha tena upya kupitia jina la Yesu. Rejesha tena amani juu ya ndoa ambazo wanazogombana, mume na mke wakaelewane tena, wakapendane tena katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kina roho za giza, roho za kuzimu, roho za yule mwovu, hazina nafasi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ukatende muujiza juu ya upendo wao. Hakuna jambo gumu ambalo la kushinda Bwana. Hakuna jambo gumu ambalo la kushinda Bwana. Yale yote ambayo imekuwa ni changamoto leo tunayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Roho za madeni zilizokamata siku zote tunazifuta hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye unamdai, Bwana Yesu akarejeshe kwa muujiza wake, akampe hofu mpaka akukurejeshe fedha zako kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia jina la Yesu Kristo, nina imani kwamba yote yanawezekana. Nina imani kwamba yote yanakwenda kutendeka. Nina imani kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya giza tunavifunja na kuvibatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Unateseka na ndoto mbaya, tunazifuta ndoto mbaya, hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki siku ya leo. Shalom, shalom.